Baduata Rabadabapakosodofofo Radima Sonda Kataya Rakadabadosodakatoa.
Nataka kuomba na wewe maombi ya kinabii. Biblia katika kitabu kile ambacho ni cha Ezekiel 37 mstari ambao ni wa kwanza, Biblia inasema Roho wa Bwana alikuwa juu yangu, na Bwana akanichukua katika roho, akanipeleka katika bonde, nalo bonde limejaa mifupa mikavu. Biblia inasema ya kwamba Bwana akaniuliza, je, hii mifupa yaweza kuishi? Nikamwambia, wajua wewe Bwana. Bwana akaniambia, tabiri juu ya mifupa. Nami nikatabiri kama Bwana alivyoniambia. Mifupa ni hali ya kukata tamaa. Mifupa ni hali ya kuishiwa uhitaji. Mifupa ni hali ya ukame kwenye maisha ya mtu. Mifupa ni hali ya kukosa maendeleo kwenye maisha ya mtu. Mifupa ni hali ya kutokupata kitu kwenye maisha ya mtu. Sasa nataka nisimame kama nabii Ezekieli ambaye alitabiri jambo. Alipotabiri mifupa ikaishi, alipotabiri mifupa ikawa hai, alipotabiri mifupa ikaishi. Leo nataka nitabiri kwa ajili yako, nataka nitabiri kwa ajili ya nyumba yako, nataka nitabiri kwa ajili ya watoto wako. Maraka tada ya baba, nataka kutabiri kwa ajili yako ile hali ambayo ulikuwa unapitia. Bwana ananiambia, je, huyo mtu anaweza asipitie hiyo hali? Nami nimemwambia Bwana anajua yeye, na Bwana akaniambia nitabiri juu yako. Hivyo ninatabiri leo ile hali ya kushindwa iweze kuondoka juu ya maisha yako, ile hali ya kutokufanikiwa iondoke juu ya maisha yako. Ninaondoa iwe ni korona, ninaondoa iwe ni goita, ninaondoa iwe ni asasi, ninaondoa iwe ni vidonda vya tumbo. Ninaamuru uponyaji juu yako. Makata ya dabagarabakata ya baba leko bragada ya makaseketetea emlosi kiberigada ya baba baba leko bragada ya baba baba baba. I break every chain right now. I destroy the sickness. I decree and I declare the miracle in your life. Receive the healing right now. Meko bragada ya gada baba baba baba. Leko brekete ya gada bayanda baba baba. Ninasikia nguvu ikipita mahali upo. Ninasikia uweza ukipita mahali ulipo. Makabragada ya katadadabaya. Leko bragada ya bahanda baba baba. Leko brekete ya baba baba baba. I break every chain by the blood of Jesus. Nakata kila minyororo inayokuandama, minyororo ya magonjwa, minyororo ya balaa, ninakata. Ninaona saa hii unapotazama video hii, ninasikia nguvu ikipita kwenye mifupa yako, nasikia nguvu ikipita kwenye damu yako, nasukuma nguvu, power makabragada ya baba baba baba, power makabregedereakasakada ya baba. Ninasikia neema tayari, ninaona ulikuwa utembee, anza kunyosha miguu, anza kunyosha miguu, tembea. Ulikuwa unajisikia maumivu, anza kusimama, simama, simama, nyosha mikono yako. Ulikuwa usikii kubeba mzigo, anza kubeba. Ulikuwa uongei, ninafungua kinywa, zungumza. Andarabasakada ya baba leko bragada ya baba baba, ninazita mbingu zije mahali ulipo kupitia video hii. Pokea neema yakabragada baba baba baba, pokea neema yandomoseketelegede ya baba baba ambrakata yanamakapapapa. Una huduma ndogo, ninatabiri huduma yako ianze kukua. Pokea neema kwenye huduma yako yakabragada ya baba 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 yeketerebosakandarabako embramakabragada ya baba baba. Una huduma ndogo iko chini, pokea neema yeketere baba baba baba, pokea neema yandoboseketere bagada ya baba. Ninaruhusu upako juu yako, ninaona tayari ulikuwa huoni, ulikuwa ni kipofu. Ninaamuru unasikia sauti hii. Ninaamuru sahihi, ona kwa jina la Yesu, pokea macho yakarata mayandobosaika ebragada yakabregede ya baba yeketeremosata ya baba. Ninatabiri neema kwenye hiyo grupo, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaruhusu nguvu juu yako, ninaruhusu nguvu katika jina la Yesu Kristo, amen. Naamini kama kweli unaamini kwamba Yesu ni Bwana, fuatisha maneno haya nyuma yangu pale ulipo, sema: Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea kwa mawazo na maneno, kwa matendo pia. Baba unisamehe na Bwana unitakase katika jina la Yesu, amen.